Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Miraji Tanzania pamoja na katibu wa taasisi hiyo, mashehe na viongozi mbalimbali wa dini mlioko hapa, pamoja na ndugu zangu mlioalikwa hapa kwa ajili ya kupata sadaka itakayotolewa hivi punde, ndugu zangu wanahabari, assalamu alaikum, Eid Mubarak. Sheikh Arif, kwanza nianze kwa kukushukuru sana. Nikushukuru kwa kunipa heshima ya kunialika kuja kufanya tukio hili adhimu na kutoa sadaka kwa mujibu wa sunna ambazo tumeelezwa katika vitabu vya dini na mitume wetu. Kwangu hili ni jambo kubwa. Mmeeleza mengi, ameeleza ndugu yangu Kumbilamoto, meya mstaafu aliyekuwa meya wa manispaa Ilala. Umeeleza wewe hapa ni sheikh, na hivi kabla ya kuja hapa nilikuwa kwenye swala ya Eid kitaifa, ambapo vile vile tulikuwa na baraza la Eid. Mengi yameelezwa kuhusu siku ya leo, siku ya Eid al-Adha ambayo ni Eid ya kuchinja, ni sunna kubwa kabisa. Sasa mimi singependa nirudie hayo ambayo mmeeleza asili yake, lakini ambalo linanifariji zaidi ni kwamba katika kutekeleza ibada hii ya kuchinja tunaelekezwa vile vile kwamba baada ya kuchinja tuweze kutoa sadaka kwa wale ambao hawana uwezo ili nao waweze kufurahi. Msisitizo ni makundi ya yatima, wajane, wasiojiweza na walemavu, watu ambao wana ulemavu, ambalo nyie mmeniambia wote wako hapa. Hili ni jambo kubwa, na mimi nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba ndugu zangu Waislamu ambao mnafanya ibada hii, lakini na wale ambao wa imani zingine na ambao sasa ni utaratibu wa Tanzania kusaidiana. Tunapokuwa na siku hii ya sikukuu, basi tukasaidia wale ambao wana uwezo, aidha ima ni ndugu zetu au ni majirani zetu au watu ambao wanatujia kuomba msaada. Kufanya hivyo tutakuwa tumefanya ibada, kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza upendo, kufanya hivyo kutoondoa chuki na nongwa miongoni mwetu. Kwa mimi niwaombe sana kwamba wote tuliopata bahati ya kupata, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo zaidi, basi tufanye hivyo, na tukichinja tutoe sadaka kwa wengine, na tuhakikishe kichinjo chenyewe ni kile ambacho hata sisi wenyewe tungefurahi kukitumia. Na ndivyo ilivyo, utafuti kichinjo tu mradi ni kichinjo. Ukipata mbuzi au mnyama yoyote na wewe ukajiridhisha kwamba hata mimi ningefarijika kuweza kumtumia, basi huyo ndio anayefaa uchinje na utoe sadaka. Kwa mimi nashukuru sana kunishirikisha katika ibada hii kubwa. Ni tukio kubwa na zuri, na mimi naona faraja, lakini pia nafarijika, mmeniombea dua kubwa, nimeshukuru sana, na najua kwa kufanya tukio lile vile vile na yenyewe ni baraka ya aina yake.
Subscribe Mwananchi Digital.